Naomba tusimame kwa kumpokea Makamu wa Rais na Waziri Mkuu pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania pamoja na Naibu Spika. Naomba tusimame kwa kumpokea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Naomba tukae.
Kiapo Elisante Ole Gabriel Laizer.
Mimi Elisante Ole Gabriel Laizer naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. E Mungu unisaidie. Mimi Elisante Ole Gabriel Laizer naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mtendaji mkuu wa mahakama. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elisante Ole Gabriel Laizer naapa kwamba katika kazi yangu ya mtendaji mkuu wa mahakama, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa kwa kuitimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Yakub Hassan Mohamed.
Mimi Yakub Hassan Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yakubu Hassan Mohamed naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yakubu Hassan Mohamed naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mahmoud Thabit Kombo.
Mimi Mahmoud Thabit Kombo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mahmoud Thabit Kombo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mahmoud Thabit Kombo naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile Sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Elsie Sia Kanza.
Mimi Elsie Sia Kanza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elsie Sia Kanza naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elsie Sia Kanza naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimwite Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kwa hatua inayofuata.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo, viongozi wote mliopo, baada ya kuona waheshimiwa mabalozi wameapishwa, Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa ifanyike itifaki ya kijeshi kabla ya kumwapisha Chief of Staff. Kwanza umvalishe cheo ulichomkwisha mpandisha cha Luteni Jenerali, ili baada ya hapo basi ndio aweze kuapa rasmi kama Chief of Staff mpya. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais, sasa uapishaji unaweza ukaendelea.
Matthew Edward Mkingule.
Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba katika kazi yangu ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo cha Luteni Jenerali kuwa mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Songirwa Mwangesi ili aweze kuendesha kiapo cha viongozi walioapa hivi karibuni, kiapo cha viongozi, kiapo cha maadili. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Naomba wale kutoa ahadi wasimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia msingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kwa masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu ya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mahmoud Thabit Kombo naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu mfano kwa watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma Kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano wa maslahi aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima na nafsi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Nakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hali hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae alafu mweke sahihi.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo hicho cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, ili aweze kutoa neno la utangulizi kabla ya kumkaribisha Jaji Mkuu wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha ya pekee kwa mara nyingine tena kusimama mbele yako kuwahudhurisha mabalozi wapya watatu ambao umewaapisha hivi punde kukuwakilisha wewe na nchi yetu katika nchi tatu rafiki za Marekani, Uturuki na Italia. Mheshimiwa Rais, kuapishwa leo kwa mabalozi wetu hawa watatu kunafanya jumla ya idadi ya mabalozi wapya uliowaapisha kufikia 13 kati ya mabalozi 23 uliowateua tarehe 23 Mei mwaka huu. Mabalozi wengine 10 ulikwisha waapisha mapema mwezi huu. Tunakushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako adhimu kuapisha mabalozi hao wateule kadiri tunavyopokea barua zao za ithibati, yani agreement, kutoka nchi unazowatuma kukuwakilisha. Katika diplomasia, Mheshimiwa Rais, kukubalika kwa mabalozi wateule wako ni kielelezo cha kukubalika kwako Mheshimiwa Rais na ishara njema ya shauku ya kuimarisha mahusiano kati yako na viongozi wenzako huko wanakokwenda. Nitumie tena fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi umeipaisha diplomasia yetu kwa kipindi kifupi sana. Mipango yako na kukubalika kwako duniani kunafanya kazi yetu sisi wasaidizi wako na wizara kwa ujumla kuwa nyepesi mno. Kwa kipindi kifupi umeweza kufanya ziara rasmi state visit katika nchi jirani tatu za Kenya, Burundi na Rwanda, na ziara za kikazi tatu katika nchi za jirani Msumbiji, Malawi na Uganda. Ziara hizi ni muhimu na zimekuwa na manufaa makubwa sana katika kusimamisha nguzo muhimu ya sera yetu ya nje ambayo ni ujirani mwema, good neighborliness. Hali kadhalika, Mheshimiwa Rais, umeshiriki mikutano mingi muhimu kwa njia ya mtandao ambayo nayo imeweka nchi yetu kwenye ramani. Kutokana na jitihada zako hizi, milango mingi ya fursa kwa nchi yetu imefunguka na inaendelea kufunguka. Shauku na mwitikio wa marafiki, wahisani na wawekezaji ni makubwa sana. Mialiko na maombi ya kukutana na wewe ni mingi pia. Ahadi yetu kwako na mabalozi uliowaapisha leo hii ni kutumia fursa hizi za uhusiano unazotufungulia na kuzitafsiri katika manufaa kwa nchi yetu. Hii ni neema kwa sekta binafsi na maisha bora kwa Watanzania. Mimi na wenzangu wizarani tumejipanga vizuri kutimiza azma yetu hii. Nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais, kukujulisha kuwa maafisa wanaotakiwa kwenda ubalozini tayari wengi wameondoka na wengine wanakamilisha taratibu za kuondoka. Nia yetu ni ifikapo tarehe 30 Oktoba mwaka huu maafisa wote wao wameripoti ubalozini kuanza majukumu yao. Mwisho kabisa nikushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kutumainia. Nasi tunakuahidi hatutakuangusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, baada ya neno hilo la utangulizi kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma ili naye aweze kutoa neno na baadaye kukaribisha Mheshimiwa Rais kuzungumza na hadhira hii. Asante.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mawaziri, Waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa mahakama na wageni wote ambao wamealikwa hapa. Awali ya yote, na mimi ningependa niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasilisha shukrani zangu kwako Mheshimiwa Rais kwa kuwaapisha viongozi. Mmojawapo ni mtendaji mkuu wa mahakama ambaye sisi mahakama ni wanufaika. Ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana mtendaji mkuu wa mahakama, mabalozi wa Uturuki, Italia na Marekani pamoja na mnadhimu mkuu wa jeshi ambao wameapishwa leo. Kwa waheshimiwa ambao wameapishwa leo na hasa mabalozi, dira yetu ya taifa ya maendeleo 2025 inatukumbusha kwamba karne ya 21 itatawaliwa na wale wenye uwezo mkubwa wa teknolojia, uzalishaji, wenye huduma nzuri za usafiri na usafirishaji na wenye wananchi wenye ujuzi mkubwa. Sisi mahakama tunatarajia kwamba nyinyi mabalozi mtatusaidia kuchungulia hayo madirisha ya nchi ambayo tayari yana huo uwezo ili tuweze kufika katika huo ushindani. Na hapa ningependa kutaja nchi ya Uturuki ambayo ni nchi ambayo mahakama ya Uturuki tuna ushirikiano wa karibu kabisa, hasa katika maeneo ya TEHAMA. Wao wamepiga hatua kubwa sana Na tunatumaini kwamba wataendelea kutusaidia hasa katika azma yetu ya kufikia mahakama mtandao ifikapo 2025. Kwa upande wa mtendaji mkuu wa mahakama, ningependa sana kumkaribisha sana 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 Profesa Gabriel, na leo asubuhi nimepata nafasi ya kuangalia wasifu wake. Ana kila kitu ambacho kinamwezesha kufanya kazi kama mtendaji mkuu wa mahakama. Ukiangalia wasifu wake, ana uhandisi mitambo, ana usimamizi wa vifaa, ana uhasibu, ana ukaguzi, usimamizi wa biashara, mambo ya masoko yumo, biashara ya kimataifa yumo. Alafu kikubwa zaidi, yeye ni mtu wa strategic management. Katika nchi yetu ambayo tuna resources ndogo lakini mahitaji makubwa, strategia ni jambo ambalo ni muhimu sana, na ninaamini kwamba wasifu wako utaisaidia mahakama kuifikisha katika anga ambayo tunataka kufika ifikapo mwaka 2025. Vile vile ningependa kukuambia kwamba ingawa unakuja kufanya kazi katika eneo ambalo hujalizoea, maboresho yanayoendelea mahakamani ni sehemu ya mwendelezo ya maboresho katika sekta ya umma ambayo yanaendelea katika sehemu zote. Kwa hiyo utakapofika mahakamani utakuwa na utofauti mdogo sana, na kwa sababu wewe umebobea kwenye mambo ya strategia, utaweza kubadilika mara moja na kuwa sehemu ya mahakama. Jambo moja ambalo ningependa kukuomba ulifanye ambalo lina manufaa kwa wadau wote ni kuhakikisha kwamba wadau wote katika sekta ya sheria tunakwenda pamoja katika kufikia mahakama mtandao, na tayari tuna mpango mkakati wa miaka 5 sehemu ya pili, ambayo tutakuomba sana utusaidie twende pamoja, sio mahakama lakini wadau wote katika sekta ya haki. Na kuna eneo moja sana, Mheshimiwa Rais, ambalo wanasiasa huwa hawapendi kulizungumzia sana, lakini sisi wanasheria linatugusa. Tunajenga sana mahakama za wilaya. Ifikapo mwaka 2025 wilaya zote Tanzania zitakuwa na mahakama za wilaya. Vile vile tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila tarafa nchini Tanzania itakuwa na mahakama za mwanzo ifikapo 2025. Changamoto kubwa ambayo inawagusa wadau wengine ambalo wengi wapendi kuliongelea ni magereza. Tumewasahau sana magereza katika ujenzi wa magereza. Huwezi kutoa haki katika ngazi ya mahakama wilaya kama mnufaika wa haki inabidi asafirishwe kila kilomita 100, kilomita 200 ili aifikie mahakamani. Kuna ripoti ya Tume ya Kurekebisha Sheria ya mwaka 1994 ambayo imeiomba serikali kwamba kila sehemu ambayo wilaya mpya zinaanzishwa kuwe na magereza ya wilaya. Na tukiwa na magereza hayo ya wilaya, tutalisaidia jeshi la magereza liweze kujikita katika kurekebisha na kubadilisha tabia badala ya sasa kujikita zaidi katika ulinzi wa wale wafungwa wengi zaidi. Na hilo jukumu hatuwezi kuachia jeshi la magereza peke yao. Sisi mahakama tumeahidi kwamba tutawasemea ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa ukaribu zaidi. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapo na kukushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya neno hilo kutoka kwa Jaji Mkuu wa Tanzania, sasa naomba nikukaribishe ili uwe nawe uweze kuzungumza na hadhira hii. Asante Mheshimiwa Rais.
Naomba tukae. Nilizubaa kunyanyuka, nilijua wasemaji wapo wengi zaidi. Naona leo Laini imetimia, lakini wasemaji wamekuwa kidogo. Kajiuliza wamenigomea nini? Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Profesa Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na sekretarieti yako na wakuu wa wilaya kama wapo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uliofuatana nao, namwona Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na mabalozi wapya mlio hapa leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa rehema zake na kutujalia uhai, kutuwezesha kukutana hapa kwa shughuli hii tuliyoipanga leo. Aidha, naungana na wote mlionitangulia kuzungumza katika kumpongeza mtendaji mkuu mpya wa mahakama na waheshimiwa mabalozi ambao tumewapisha hivi punde pamoja na Chief of Staff wa jeshi. Hongereni sana. Sambamba na kuwapongeza, sina budi kuwakumbusha kwa majukumu yaliyopo mbele yenu ni makubwa na ni makubwa sana, na kwamba mmebeba matumaini na matarajio ya Watanzania wengi. Hivyo basi hamna budi kwenda kuchapa kazi kwa bidii. Nianze na mtendaji mkuu wa mahakama. Mengi yalishasemwa na Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini niseme tu kwamba kama inavyofahamika kwa mujibu wa katiba yetu, mahakama ndiyo mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utajua mzigo gani umebeba, kwamba haki za kweli za Watanzania zitapatikana kwenye taasisi yako. Kwa una kazi kubwa ya kuhakikisha watu wanapata haki zao. Una kazi ya kuhakikisha magereza hayajai watu wasio makosa, kwamba haki inatendeka. Pili, wewe ni mkuu wa utumishi kwenye mahakama. Kwa msingi huo, unao wajibu wa kuhakikisha watumishi wa mahakama wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri na kuangalia maslahi yao. Yote yako mabegani kwako, na hali kadhalika kuhakikisha watumishi wanafanya kazi kwa nidhamu na uadilifu. Lakini vile vile kama inavyofahamika hivi sasa tupo kwenye maboresho makubwa ya mahakama, ameshasema Jaji Mkuu. Tunajenga na kukarabati majengo ya Mahakama Kuu, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na zile za mwanzo. Pia tuko kwenye majaribio ya kutumia mahakama zinazotembea, mobile courts, na nadhani zinafanya vizuri hapa Dar. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuzipeleka maeneo mengine ya miji, mijini hasa ndiko zinakofanya kazi vizuri. Vile vile ni jukumu lako kuhakikisha unasimamia utekelezaji wa miradi hiyo ambayo nimeitaja. Zaidi ya hapo, una jukumu la kuendeleza jitihada zilizoanzishwa za kuimarisha matumizi ya TEHAMA ndani ya mfumo wa mahakama ili kuboresha na kurahisisha shughuli za mahakama nchini. Binafsi, kama alivyosema Jaji Mkuu, niliziangalia sifa zako na nikaona ungenifaa kwenye eneo hilo. Pengine wengine watashangaa kwa nini Mmasai katolewa kwenye ng'ombe kapelekwa mahakamani. Lakini Najua unaweza kufanya vizuri kwenye eneo hili. Kwa hiyo achana na ng'ombe kwa sasa, nenda kashughulikie haki za watu. Kwa mabalozi wapya, nakumbuka tarehe 27 Julai mwaka huu niliwaeleza wenzenu kwa jukumu na matarajio yangu kwenu ni kuendeleza diplomasia ya uchumi kama sera yetu inavyosema, ingawa pia tunakwenda kuipitia sera yetu na kuongeza mengine ambayo kwa wakati huu tunaweza pia tukafanyia kazi. Lakini majukumu hayo, kati ya majukumu yenu ni pamoja na kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya taifa letu na mataifa mengine duniani, pamoja na taasisi za kimataifa mnakokwenda kutuwakilisha, pia kulinda maslahi ya nchi yetu kimataifa, kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje diaspora, na pia kutafuta fursa kwa nchi yetu kwenye biashara na uwekezaji, utalii, ajira kwenye taasisi za kimataifa muhimu. Tanzania tumekuwa wasindikizaji wapiga debe wakubwa wa watu wa jirani zetu tunaowakuta wanagombea kwenye nafasi mbalimbali za kimataifa. Tunashawishiwa nasi tunaingia kupiga debe, mtu wetu kutoka kwenye region aingie, kama ni Afrika Mashariki, SADC au Afrika, lakini sisi hatuna watu huko. Kwa hiyo mkajitahidi kutafuta hizo nafasi, mtuletee, tutafute wenye sifa waingie wagombee, ili wote twende huko. Kwenye masuala mahsusi upande wenu, pamoja na majukumu hayo niliyoyasema, yapo baadhi ya mambo mahususi ambayo nitatamani mkayape kipaumbele katika maeneo yenu. Nianze na balozi wa Marekani. Balozi wa Marekani, nimekutoa World Bank na bila kukushauri. Nimeona kazi nzuri unayofanya, jinsi ulivyokwenda World Bank na jinsi ulivyopanda. Nikajua kwa nchi yetu ilivyofika sasa na nchi ya Marekani, wewe ungetufaa kuwa pale. Kwa hiyo kwanza nisamee kukutoa kule, lakini ndio uzalendo huo, na nashukuru kwamba umekubali na hukuleta vikwazo. Umekubali kurudi nyumbani ili kuja kutumikia nchi yako. Ni ukweli usiopingika kuwa Marekani bado inaendelea kuwa taifa kubwa na lenye nguvu duniani. Kwa bahati nzuri, nchi yetu ina uhusiano na ushirikiano mzuri na Marekani, hususan wa kisiasa na kiuchumi. Kwa msingi huo, nakusihi sana balozi mpya ukahakikishe unakuza ushirikiano na uhusiano uliopo. Ubalozi wetu wa Marekani unatuwakilisha pia nchini Mexico. Kwa hiyo huna budi kuingia ingia huko nako. Iko mbali, hatujaanza nao mahusiano makubwa, lakini si vibaya Tanzania ikajulikana huko pia. Zaidi ya hapo, kama unavyofahamu, ubalozi wa Marekani pia unaratibu shughuli za Benki ya Dunia na shughuli za Shirika la Fedha Duniani. Na kwa uzoefu uliopata kwenye mashirika haya, sina wasiwasi utatuwakilisha vizuri. Na utatumia fursa zote unazozijua kule ndani kutuambia nyumbani, tumieni fursa hii, ombeni huku, piteni huku ili tufike hapa. Na nina imani kubwa nawe kwa sababu umetoka huko. Ubalozi wa Italy, ubalozi wetu Italia unatuwakilisha nchi nyingi tu, una kazi nyingi. Kuna Albania, Bosnia Herzegovina, Croatia, Macedonia, Malta, Serbia, Slovenia na Ugiriki. Kwa hiyo ni nchi nyingi. Baadhi ya nchi tuna uhusiano mzuri na mkubwa, baadhi bado. Utakwenda kuangalia vinavyotufaa huko na jinsi ya kuziingia. Lakini pia ni jukumu lako kuhakikisha unakuza ushirikiano na Italia. Nimekuteua Mahmoud kwa sababu ulikuwa waziri wa utalii. Volunteers wa kwanza wa utalii Tanzania nadhani na Zanzibar ni Wataliana. Mahoteli mengi wao ndo wanayaendesha. Kwa kwenye sekta ya utalii naamini uko vizuri, Tegemeo langu utakwenda kufanya kazi zaidi kukuza sekta ya utalii uweze kuingia kwenye zile nchi nyingine ndogo ndogo nilizokutajia, na wenyewe waje Tanzania kuangalia yaliyoko Tanzania. Lakini kwa upande wa Malta imekuwa ikitupatia fursa nyingi za elimu, na ni matumaini yangu kwamba utakwenda kuchimba zaidi tuzipate nyingi zaidi. Ni vyema tukaendelea kukuza uhusiano na taifa hilo ili tuzidi kunufaika. Balozi wetu Italia pia unatuwakilisha kwenye mashirika ya kimataifa WFP, FAO na IFAD. Kwa hiyo huna budi kuendeleza mashirikiano mazuri na mashirika haya pia ili tuweze kunufaika. WFP kwa mfano ni wanunuzi wazuri wa mahindi yetu hapa nchini kwenda kupeleka kwenye nchi zenye mahitaji. Unaweza kulifanyia kazi hilo kwa kuongeza idadi ya chakula ambacho wanabidi wanunue Tanzania. Wakulima wetu wanalima, mazao yanabaki, soko hakuna. Kwa hiyo ni vizuri uwashawishi wanunue kwa wingi zaidi ili wakulima wetu wapate soko. Kwa ni jukumu lako kwa ujumla kuhakikisha shirika hilo linaendelea kufanya kazi vizuri na Tanzania, lakini pia pamoja na IFAD. IFAD walituahidi mkopo kwa ajili ya kununulia meli za uvuvi kwenye uchumi wa bluu, nenda kalifuatilie. Ubalozi wa Uturuki tumeufungua hivi karibuni, lakini kama ujuavyo Uturuki ni taifa linalokuwa kwa kasi kiuchumi duniani. Aidha, hivi sasa tunashirikiana na kutekeleza mradi mkubwa pamoja na Uturuki, ndio wanaotujengea reli yetu hii ya mwendo kasi. Lakini pamoja na reli kuna miradi mingi, Waturuki wako wengi hapa kwa shughuli za biashara na uwekezaji. Kwa tunaomba ukalitizame hilo kwa undani zaidi. Lakini pamoja na miradi hiyo, kama nilivyosema, kuna miradi kadhaa mengine ya kiuchumi ambayo tunaweza kwenda kwa ubia kati yetu na Uturuki. Wametutangulia kwa teknolojia, kwa kanisa, sisi na wao. Mambo mengine unayajua vizuri kule ulikotoka, naomba nayo ukayasimamie. Ni washiriki wazuri kule, naomba ukalikuze hilo pia. Kumezungumzwa swala la magereza ambalo nataka niseme tumesikia, na sekta zilizopo hapa ambazo linawagusa pia wamesikia. Tutakwenda kulifanyia kazi kwa pamoja. Nihitimishe kwa kurudia kuwapongeza viongozi wote mlioteuliwa na kuwapa leo. Nawahimiza mkajitahidi kufanya kazi kwa bidii, maarifa, uweledi, nidhamu na uadilifu mkubwa. Mwisho kabisa, mnajiandaa kuanza majukumu yenu, hamna budi pia kusoma mipango ya nchini hapa, pande zote mbili, Muungano na Zanzibar. Mipango yetu ya maendeleo inasemaje, na hizo message ndiyo mzibebe. Nimeamua kuambia wote hapa kwa sababu sidhani kama nitapata muda kuwakuta mmoja mmoja kati yenu, lakini huu ndio wakati mzuri wa angalau in a nutshell kuambia yale serikali inayotegemea kwenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwapongeze na niwaombe mkafanye kazi kwa bidii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Naomba tukae viongozi. Mheshimiwa Rais, viongozi wakuu, wageni waalikwa. Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu, tunaomba tumemaliza ratiba yetu ya kwanza. Kwa ajili ya kujiandaa na ratiba ya pili, tunaomba Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu mwende katika maeneo mlioandaliwa ili tukiwa tunajipanga na ratiba ya pili, na wageni waalikwa mnakaribishwa nje, kuna vinywaji wakati huo tukiendelea na matayarisho ya ratiba ya pili. Na Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa tuweze kupata picha ya kumbukumbu hapo nje na viongozi walioapishwa.